أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote hatuna budi kupeleka shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kupitisha muhadhara huu katika eneo letu hili la mkoa wetu huu wa Kusini, wilaya ya Kati, katika kijiji hichi cha Zamzam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo kamili na awalipe wazee wetu ambao waliotangulia mbele ya haki, awatilie nuru katika makaburi yao, na sisi atusamehe makosa yetu. Shekhe amelizungumzia swala moja ambalo linasikitisha sana linalohusiana na habari ya wageni walikuja hapa katika nchi yetu wakafanya kisichokuwa kinastahiki katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua juu ya swala lile walilokuwa wamelifanya. Ndugu zangu katika imani, hii ni mitihani kwetu, na mitihani tumeletewa sisi wanadamu, tuko katika majaribu, tunajaribiwa. Sisi kwetu tunahitajika ni kuleta istighfar kwa sana kwa sasa na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe katika yote yale ambayo tunayokwenda kinyume na maamrisho yake. Tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mitihani mbalimbali katika miji yetu, katika mikoa yetu, katika nchi zetu. Kuna jirani zetu sasa hivi, nchi jirani, kuna mitihani na mitihani, kuna maradhi yameingia, ndani ya dakika chache unaondoka. Yamekuja korona imeondoka, lakini bado inaendelea, naambiwa ipo. Na kuna maradhi ya Ebola ndo sasa hivi yameingia, yana kasi zaidi. Unatoka damu za pua kila sehemu ambayo ina utundu, unatoka damu na muda mfupi unaondoka. Hizo zote ni adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitajika tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira kila muda. Inshallah, ndugu zangu katika imani, sitoi mawaidha isipokuwa tunafahamishana kidogo. Tushaelezwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khuluquhu khuluqul Qur'an, tabia zake zilikuwa ni tabia za Qur'an. Qur'ani imekataza pahala fulani inafanya hivi, yeye alikuwa ni tabia zake ni Qur'ani inavyosema. Sasa na sisi vijana wetu katika maisha yetu humu tunapotembea, tunahitajika tutengee, tufuate tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya maswahaba tumeelezwa hapa, tumeona mapenzi yao yalikuwa vipi juu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa maswahaba wao, sahaba anaumwa anakwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuona tu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepona kwa kutokana na nini? Mapenzi juu ya nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tuangalieni, kijana anakwambia mimi nimepona baada ya kumuona demu wake. Akishamuona demu amekuona we nimepoa mimi sasa hivi bwana. Inna lillahi. Tunahitajika tupendane katika mapenzi ya dhati kama walivyokuwa wakipendana maswahaba. Lakini wewe unasema baada ya kukuona wewe mpenzi la Azizi, baada ya kumuona demu wewe ndio unaona mimi nimeshapona kwa sasa. Kwa hiyo tujitahidini katika kufuata tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, baada ya hayo tunapenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao waliochangia kwa hali na mali katika kutengenea muhadhara wetu huu, na pia tunapenda kutoa shukrani kwa shekhi wetu ambaye ametoka huko mjini, amewacha sehemu nyingi, amekuja kuwa nasi sisi hapa kwa kumwakilisha shekhi wetu mkuu ambaye ni maalimu wetu Maalim Usman Maalim. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo kamili na awaeke katika maisha yetu haya ili tupate manufaa mbalimbali katika maisha yetu haya. Na pia tunatoa shukrani kwa wale wote ambao waliohudhuria katika muhadhara huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo kamili na atuondoshe hapa, turudi katika majumba yetu hali ya kuwa wenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.